Ingia mlimani gari limegoma, linarudi kinyume nyume kinyume nyume, mama linarudi kinyume nyume kinyume, Tanzania mbele.
Tamasha la 41 la Kimataifa la Sanaa na Utamaduni la Bagamoyo TaSUBa likiendelea wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Tamasha hili ambalo limekuwa likionyesha mambo mbalimbali ya kiutamaduni na sanaa limezinduliwa rasmi hii leo na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uzinduzi huo, Dr. Mpango ametoa rai kwa wasanii wa muziki na filamu kuhakikisha wanazingatia maadili na miongozo ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Bodi ya Filamu Tanzania wakati wa utengenezaji wa maudhui ya kazi zao ili kuepukana na uvunjifu wa maadili unaojitokeza.
Sanaa ndiyo roho ya taifa lolote. Hivyo hatuna budi kuhakikisha inakuwa yenye asili na maadili yanayotuwakilisha sisi kama Watanzania. Na naomba kuwasihi Watanzania wenzangu na hasa wasanii wetu wa kizazi kipya kuepuka kuiga kila tamaduni bila kuchuja wala kuzingatia maadili yetu. Pale inapolazimika kuiga sanaa na tamaduni za mataifa mengine, basi tuhakikishe tunaiga zile zinazoendana na maadili na tamaduni zetu ili tusipoteze asili, heshima na utambulisho wetu. Tunaweza kuiga yale mazuri tunayoyaona yanatufaa na yanaendana na maadili yetu, lakini yale yasiyotufaa tuwaachie wenyewe wenye tamaduni zao. Na kwenye hili naomba pia nitoe rai kwa wasanii wa muziki na filamu kuhakikisha mnazingatia maadili na miongozo ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Bodi ya Filamu Tanzania mnapotengeneza maudhui ya kazi zenu. Kumbukeni kuwa ninyi ni kioo cha jamii, na pia mkitengeneza taswira mbaya kupitia kazi zenu mtasababisha jamii kutoheshimu kazi yenu.
Na hapa Makamu wa Rais anatoa maelekezo.
Viongozi katika mamlaka zote za tawala za mikoa na serikali za mitaa waendelee kushirikiana na wizara katika kuendeleza shughuli za utamaduni, sanaa na michezo. Na hii ni pamoja na kuyalinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli hizi. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ishirikiane na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhifadhi, kutunza na kutangaza tamaduni za makabila yote ya Tanzania kupitia utalii wa kiutamaduni, cultural tourism, na kutoa nafasi kwa makabila yetu hapa nchini kuonyesha tamaduni zake kwenye chakula, dawa za asili, mavazi, makazi na aina za ngoma na burudani zake. Aidha, naagiza kila mkoa uweke utaratibu wake wa kuendeleza utamaduni wa mkoa huo kama sehemu ya utalii wa kiutamaduni.
Halikadhalika, Makamu wa Rais akatoa maagizo kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoa kipaumbele katika kuendelea kukitangaza Kiswahili duniani pamoja na kuhakikisha wanaanza ujenzi wa jumba changamani la uzalishaji wa filamu. Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amesema wizara yake inalenga kuinua kiwango cha tamasha la Sauti za Busara Zanzibar pamoja na tamasha la Bagamoyo ili yaweze kufikia viwango vya kimataifa na kufanana na matamasha makubwa duniani.
Tumekwisha pokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais ili tushirikiane nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tamasha la Bagamoyo pamoja na tamasha la Sauti la Busara la kule Zanzibar tunaliendeleza na kulifanya kuwa ni tamasha la kimataifa katika siku za usoni. Hii itatusaidia sana katika kulitangaza taifa letu ndani na pamoja na nje, kimataifa, katika kufikia hadhi ya matamasha mengine yenye heshima duniani kama vile tamasha la Samba lililoko kule nchini Brazil, tamasha la Oktober Fest lililopo kule nchini Ujerumani katika mji wa Bavaria, lakini pia tamasha la Tomorrowland lililopo kule nchini Poland na tamasha la Coachella ambalo liko kule kusini mwa California nchini Marekani, ambayo ndani ya wiki moja wenzetu hawa hufikia na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya milioni 3, na sisi huko ndiko tunapofikiria kwenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, chini ya uongozi wa wizara hii, mimi na wenzangu tunakuahidi kuwa tutafika viwango vya juu sana muda si mrefu. Tunakuahidi kama wizara tutafika katika viwango vile ambavyo ninyi viongozi wetu mnatamani kuona tunafika huko.
Tamasha la 41 la Kimataifa la Sanaa na Utamaduni la Bagamoyo linafanyika kwa siku tatu, tarehe 10 mpaka 12 Novemba 2022 na kushirikisha wadau mbalimbali wa sanaa na vikundi vya sanaa kutoka ndani na nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.